Hii movie yetu leo inaitwa One Month. Mimi naitwa Lil CK hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa anaitwa Chanks na alikuwa amekaa hapa na bebe moja hivi ya mjini inaitwa Tasha. Sasa jamaa yetu alikuwa anapiga sana mistari hapa. Ni mpenzi wake ndio, lakini ni kama vile anamforce huyu mwanamke. Basi hapa anasema kwamba unajua hii siku ilikuwa ni special sana kwa ajili yetu. Na bila kusahau nimekuagizia chakula ambacho unakipendaga siku zote. Hebu dakika moja nikaulize kama kiko tayari. Basi katoka kaenda pale kwa reception kuuliza kwamba msosi uko tayari au vipi. Wakamwambia ya bado kama dakika 2 tu usubiri. Sasa muda huo jamaa kaingia mfukoni katoa kimkebe cha pete, anataka kumsurprise Tasha amvalishe pete. Basi karejea kwenye kiti pale, anamwambia kwamba alijua ataweza kumsurprise huyu mwanamke kwa kuweza kumtolea mkebe wa pete. Basi akamwambia kwamba Tasha, unaweza ukaolewa na mimi? Tasha anashangaa. Wewe unataka kunivalisha pete hapa? Yaani hii sehemu ndo ya kuniproposia mimi kweli? Jamaa akasema hamna, nilitaka nifanye hii sehemu nyingine ya expensive kidogo, lakini nimeona kama vile nitachelewa. Acha nifanye hii siku ya leo kwa sababu ni siku special na tumetoka out leo. Basi Tasha akasema kwamba sikiliza, sihitaji tena mimi haya mambo ya kuanza kuvalishana pete wala nini muda huu hapa, kwa sababu na malengo yangu. Nataka ni move niende Ukraine. Jamaa akasema haina shida, tutatafuta nyumba Ukraine, tutakaa wote. Hamna tatizo kuhusiana na hilo hapo. Mimi niko tayari kwenda sehemu yoyote nawe. Akasema umeona shida yako ndio hiyo hapo, unaga malengo wewe. Yaani wewe unaenda kufuata malengo yangu mimi, inabidi ufuate malengo yako mwenyewe, umenielewa? Jamaa akasema hapana, lakini nakupenda, naweza nikafanya chochote kwa ajili yako. Akasema hicho ndo ambacho mimi sipendagi kuhusiana na wanaume kama nyinyi. Ufanyi mambo yako, unataka kufanya mambo yaani wewe, yani si hichi kitu hapana, haiwezekani, sipo tayari kabisa. Tasha unaambiwa kaamka kaenda reception pale kachukua msosi, bora hata huo msosi mwenyewe angeuacha basi. Unaambiwa kachukua msosi ambao mshikaji kanunua, akarudi pale akamwambia kwamba nashukuru kwa msosi, naenda kuenjoy nikiwa home, na usijali kuhusiana na kunipeleka nyumbani, nitachukua taxi. Kasepa. Mshikaji akabaki kuiangalia tu kwa mbali ile inaondoka. Basi mshikaji akawa na mawazo sana, amerejea nyumbani. Unajua nyumba ilivyokuwa nzito, anawaza kinoma. Sasa yule mwanamke alikuwa na maana gani? Kama alikuwa nipendi, tulikuwa tunafanya nini muda wote kwenye mahusiano? Sasa kwenye hii nyumba anakaa na huyu jamaa yake anaitwa Francis, ni flatmates. Yaani ni watu ambao wanakaa nyumba moja, wamepanga pamoja. Basi Francis amekuja hapo na story kibao. Oya mzee, aisee mwanangu, yani huwezi kuamini kilichotokea siku ya jana. Yule jamaa kwenye ule mchongo ambao tulikuwa tunafuatilia, kaongea mambo mengi kinoma hapo. Mshikaji wake hajasikia hata moja, alikuwa yuko mbali sana. Anakuja kunotice huyu jamaa hata nisikilize. Akamwambia oya mzee, hivi unanisikiliza vizuri au mbona kama utingisha hata macho? Jamaa akamwambia kwamba wewe acha tu. Alichonifanyia Tasha. Akaambia Tasha, yani bado unawaza kuhusiana na kitu alichokifanya yule mwanamke. Sikiliza, yule mwanamke ni mpumbavu. Yule mwanamke hajali chochote. Afu Tasha sio mwanamke wa kuweza kufanya naye, yani sio mwanamke wa future. Yule mwanamke ni wa sleep over. Yani ni mwanamke wa kulala naye leo kesho unamwacha. Wewe mwanamke yupo kama mpira, yani ukipiga wewe anaenda kwa mwingine anapigwa, akienda wewe unapigwa. Achana na huyo mwanamke, hana malengo nawe. Kuna wanawake wazuri mjini hapa, inabidi utafute ufanye nao malengo. Jamaa anamwangalia amuelewe. Unajua mchizi kama umeshakufa kwa demu afu mshikaji wako anakushauri, unamwona kama vile anaongea upumbavu. Akaambia mzee, mimi huwezi kujua ninavyompenda Tasha, huwezi kuniambia maneno nikakuelewa. Akasema ndo tatizo lako hilo. Wewe Mungu anakuonyeshaga direction, lakini wewe unakataa direction ya Mungu. Unaenda kwenye njia zako mwenyewe. Tasha anakupa nini wewe? Toka umeanza kudate na hiyo bebe, umefaidika nini kwenye haya maisha yako zaidi ya kufilisika tu? Una hela, hela ikiingia imetoka, ni mzunguko tu. Hamna ambacho unakifanya wewe cha maana. Basi mshikaji akaanza kumchana mwanae kwamba huyu demu hamnaga faida ambayo anampatia mchizi, kwa hiyo achane naye tu. Mwisho wa siku anamtia hasara tu. Basi mshikaji alikuwa bado haelewi, anaona kwamba hapana, Tasha wake bwana ana deserve kuwa naye yeye tu. Basi mambo yakawa ndo kama hayo hapo. Sasa mshikaji pia ni mchoraji mzuri sana, lakini madili sasa ya kwenye zile kampuni za uchoraji ndo hayapati. Sasa baadaye amejipumzisha, anashangaa simu inaita hapa. Anapokea ni mwenye nyumba. Mwenye nyumba anasema kwamba wewe vipi? Francis yuko wapi? Mbona mwenzio hapatikani? Akaambia kwamba alikuwepo hapa amepumzika, ila sasa hivi ametoka. Akaambia kwamba Francis kuna pesa ambayo alitumiwa na mpangaji ambaye anatakiwa kuja kuishi na nyie hapo. Yaani ameichukua hiyo pesa na amenitumia, kwa hiyo inabidi mpokee huyo mpangaji ambaye anakuja hapo na inabidi mtayarishe hiyo nyumba ikae vizuri. Sasa unajua Nigeria wana mpangilio mmoja hivi, unaweza ukapanga nyumba afu ukakaa na watu watatu ambao huwajui. Sasa ndio kitu ambacho alikifanya hapa. Hawa washikaji hapa wamepanga kwenye hii nyumba, ni marafiki, lakini kuna mtu mwingine anaweza akaja akapanga hapo kwa sababu vyumba ni vipo vingi. Unakuta vyumba hata vinne, kwa hiyo kila mmoja anakuwa na chumba chake. Mnalipa kodi kwa wakati mmoja. Sasa huyu jamaa yetu hapa Chanks anaambia kwamba kuna mwanaume anakuja hapo, kwa hiyo watayarishe hiyo nyumba ikae vizuri kwenye mazingira mazuri kwa sababu kuna mgeni anakuja siku ya leo. Basi ikabidi jamaa yetu aende kupanga ndani hapo, unajua palikuwa pamevuruge, wanakaa mamen tu, kwa hiyo unaelewa mambo yanavyokuwa.
Amemwambia na Chunkz huku, amemwambia na mshikaji wetu huku Francis. Francis anasema kwamba yani muda wote kumbe upo tu hapa sebleni, umemaliza chumbani. Wanashangaa mlango unagongwa. Basi atakuwa ndio mchizi amefika. Umeenda unafungua mlango. Chunkz anakuta sio mchizi bwana, ni mwanamke. Anashangaa. Samani, hapa ndo kwenye plot ya mzee fulani? Akasema ndio, karibu. Dada anashangaa, aliambiwa kwamba hapa wanakaa wanawake, sasa mbona anawakuta wanaume? Akajiuliza, niko sehemu sahihi kweli au nimezingua? Hem, ngoja kwanza. Basi akapiga simu kwa mwenye nyumba baada ya kuuliza washikaji kwamba hii ni plot ambayo ndio nimeambiwa nije kuishi hapa. Wakaambiwa yeye ndio yeye, tumepata taarifa kwamba unakuja. Sasa nashangaa mbona hawa ni wanaume? Ikabidi ampigie mwenye nyumba kwamba baba mwenye nyumba, ndio nini kinaendelea hiki hapa? Mbona nimekuja sehemu hii wanakaa wanaume tu? Mimi nilisema nataka sehemu ya wanawake. Mwenye nyumba akamwambia kwani kuna shida gani? Kwani mnalala chumba kimoja? Akasema hapana, ise nirudishie pesa yangu, sihitaji tena, yani sihitaji tena kuishi hapa. Siwezi nikaishi na wanaume mimi, watu wazima kama hawa hapa. Basi unaambiwa muda huo Francis akawa amesikia maneno, akabidi aanze kutoa maneno yake ya kijinga. Yaani wewe kwa hiyo huwezi kuishi na wanaume, kwani sisi unatuona vipi? Yani tunakunyonya damu au? Akasema hapana, siwezi nikaishi mimi na wanaume sehemu kama hii hapa. Chance anamwambia mwanamke kwamba tulia, sisi hatuna nia mbaya, sio watu wabaya. Akasema hapana, umesikia Chance, huyu mwanamke usimbembeleze. Usimbembeleze, kwani sisi tumemuita hapa? Amekuja hapa ametukuta tunaishi na maisha yetu, inabidi afuate haya maisha yetu. Sasa wewe kumbembeleza bembeleza, ni mpenzi wako huyo, achana naye. Basi jamaa yetu ana roho mbaya kinoma. Huyu mwanamke anasema kwamba haiwezekani. Mimi nimelipa hapa, niliambiwa kwamba wanakaa wanawake. Jamaa akasema sasa ndio hivyo, umetukuta wanaume, unasemaje? Yaani jamaa yetu Francis acheki na wowote. Akaambia kwamba wewe unataka kukaa utakaa, kama hutaki utachimba. Basi huyu mwanamke akasema kwamba inabidi arejeshewe pesa yake, na alipewa Francis pesa ya huyu mwanamke. Kwa anamwambia kwamba nirejeshe pesa yangu. Akasema kwamba hiyo pesa huwezi kupata sasa hivi, na kama mwenye nyumba unategemea atakurejeshea pesa yako, huyo mzee aisee yuko tayari umnyonge kuliko uchukue pesa kutokea kwake. Kwa hiyo cha msingi hapo wewe tulia, labda mwezi mmoja ukusanyiwe pesa yako, tutakulipa sisi pesa yako, afu tutamtafuta mpangaji mwingine ambaye anatufaa sisi. Kwa hiyo vumilia kama mwezi hivi, alafu mwezi wako ukifika tutakupa pesa utachimba. Basi haya maneno alikuwa anaongea Chance kwamba asubiri mwezi mmoja uweze kumpatia kodi yake aondoke. Umeona? Afu wenyewe wanaweza wakamalizana hata na mwenye nyumba. Basi huyu dada akasema kwamba haina shida, atakaa hapo mwezi mmoja tu. Basi unaambiwa Chance mpaka akamsaidia kupeleka mabegi yake kwenye chumba chake kule. Sasa Chance akaanza kumjua huyu mwanamke kwamba unaitwa nani wewe? Akasema kwamba mimi naitwa Ada, nimetokea Abuja. Nilikuwa nakaa huko, nafanya kazi kwenye Benki ya Dunia, tawi lake lipo huko, kwa hiyo nimehamishiwa huko. Akamwambia wewe unafanya kazi gani? Mshikaji akasema kwamba mimi nafanya tu kazi kama customer care nyumbani kwenye kampuni moja, kwa hiyo nafanyia kazi nyumbani. Akamwambia kwamba sawa, naweza ngapata mabasi ya kuelekea Agungi, napata wapi? Jamaa akasema sio mbali sana na hapa na uzuri ni kwamba upo karibu na barabara. Basi mwanamke akasema da, bora hata wewe ambao unafanya kazi nyumbani. Mimi yani hiyo heka ya magari na sijazoea, sijui kama naweza kaimudu. Basi wakajikuta wanaongea na wanabadilishana kidogo mawazo hapo. Jamaa akamwambia kwamba relax, sisi ni watu wazuri na utapenda tu sehemu hii hapa. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja tutakupatia pesa yako uweze kuondoka. Basi ubebe akasema haina shida. Basi huku upande wa pili sasa mshikaji wetu ana mawazo sana, anamwaza sana demu wake Tasha. Tasha unaambiwa apokee simu, ajibu message, mambo ni mabaya. Mshikaji ana mawazo kinoma. Ikabidi siku ya leo aweze kumfuata nyumbani kwake Tasha. Basi amefika hapo anaogopa. Niingie kweli? Basi akajiweka sawa mwenyewe hapo, unajua tena ile, akagonga hodi. Amegonga hodi, anatoka huyu mwanamke Tasha. Akamwambia kwamba wewe Chance unanifuatilia, umepajuaje hapa? Unanistoka au? Jamaa akasema hapana, nimeangalia kwenye post yako Instagram umeweka location. Akaambia okay, unafanya nini hapa? Akasema nimekuja tuongee, najua tulikwazana kidogo, sasa nataka tuweke mambo sawa. Akaambia ese, sina huo muda mimi wa kuweka mambo sawa. Kwa hiyo naomba uondoke sasa hivi. Mimi na wewe tumeshaachana. Jamaa akasema hapana, kwa nini? Kwa nini unifanyie hivyo kwanza? Unaambia muda huo akatoka mshikaji hapa ndani. Jamaa yetu Chance anashangaa nani tena huyu? Akaambia kwamba baby nini hichi? Akasema kwamba si huyu jamaa hapa. Nimeshakwambia mimi na wewe tumeachana. Kwa hiyo inabidi uondoke. Jamaa akasema kwamba kwa tayari umesha move on haraka hivyo? Akasema ndio. Muone. Akati anataka kuondoka jamaa anamshika jamaa akamwambia oa, kausha babu. Ameshakwambia uondoke, ana mtu wake, kwa hiyo kaa mbali, afu sitaki kukuona kabisa kwenye nyumba. Basi jamaa yetu akawa ameondoka baada ya kuona da Tasha tayari ameshawaiwa. Baada ya siku mbili tu zile pale. Unaambiwa demo alikuwa na mtu wake mwingine. Basi mshikaji alivyotoka pale, unaambiwa mvua ilikuwa inanyesha kinoma, ikabidi aende nyumbani hivyo hivyo. Ameloa sana kwenye mvua. Basi amefika nyumbani hapa anamkuta Ada. Anamwambia mbona umeloa wewe? Hem, ngoja nikuletee taulo kwanza. Kamletea taulo hapo mshizi.
Akaanza kujifuta. Anaona mbona mwanamke kama ana roho nzuri. Akamwambia vipi kwani? Una shida gani? Mbona umeloa kiasi hiki? Jamaa akasema atakuja kumpa story. Basi baadaye amekuja hapa amekaa, akaanza kumueleza kwa sababu Ada alimwalika kwamba kuna supu amepika, kwa hiyo anaweza akanywa na yeye. Basi kweli jamaa akaa hapo anapiga story. Akaambia kwamba da, wewe acha tu haya maisha unaweza kuwa unampenda mtu afa akakuona kama chizi. Akaambia una maana gani? Mbona sijakuelewa? Akaambia kwamba kuna huyu mwanamke nampenda sana, lakini ndio hivyo, ananifanyia mambo ya ajabu. Nimetoka kwake nimemkuta na mchizi mwingine na alishanichana, ananiambia kwamba hawezi kufanya malengo na mimi kwa sababu ana mtu mwingine ambaye anamkubali. Ada akasema si ni bora hata wewe ese. Mbona hiyo kesi yako ni ndogo sana? Akacheka akasema kwa nini? Akasema mimi kesi yangu je? Mimi nilikuwa na mtu wangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Na hiyo siku amenitoa out, tumeongea maneno mengi, tumeweka malengo mengi, alafu baada ya hapo eti baada ya kama masaa 2 nakuta ameenda kumuoa mwanamke mwingine. Yaani nakuja kuona post ya Instagram kwamba tayari ameshafunga ndoa. Akasema ilikuweje? Akasema ndio, anadai kwamba alikuwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa na ujauzito na alilazimishwa kumuoa. Kwa hiyo bora hata wewe mwanamke amekuchana kwamba hakutaki na umejua kuliko unge find out baadaye. Da. Mshikaji akasema mapenzi sio yako vipi ese. Ase kwani una mudi tukaangalia hata movie? Ada akasema haina shida, naona kama hata nina muda na mood ya movie leo, tuangalie. Basi wakawa wametoka hapo wameenda kwenye kochi hapo wanaangalia movie. Jamaa akajikuta kama vile mbona kama hii bebe nayo imeanza kunielewa. Basi wanaangalia movie hapo kajisahau, mshikaji kashika mguu wa Ada. Ada akaona we, haya mazoea ya lini? Hem, toa huu mkono wako hapo. Focus kwenye movie kule. Basi mshikaji akawa amevunga hapo, ameangalia movie, wameanza kupiga story nyingi, unaona. Mshizi akataka kumkisi Ada, Ada akakwepa. Akaona wewe mpumbavu, unataka unizoee. Basi wakajikuta hapo wanaangaliana hivyo hivyo, wamezuga, wakajikuta wamelala. Umeona? Sasa maisha yakaanza kuendelea kama hivi kwenye hii nyumba hapa. Siku ya leo unaambiwa Ada alikuwa ametoka zake chumbani, anapandisha, anashuka huku sebuleni. Anakuja kuona kwenye meza pale kuna PC ya mshikaji, alafu kuna michoro ambayo jamaa alikuwa anachora. Kama nilivyokuambia jamaa ni mchoraji. Basi anakuja kushangaa huyu jamaa mbona ana kipaji kikubwa hivi? Hizi picha zimechorwa na yeye. Anaangalia picha ambayo jamaa alikuwa anaigizia kwenye laptop na aliyokuwa anaichora, anaona vinaendana kabisa. Akaanza kufunua kwenye hilo daftari lake hapo. Jamaa anamkuta, anamwambia, unafanya nini wewe? Mbona unanichunguza? Akaambia no, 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 msubiri. Msubiri, kuna kitu nimekiona kikubwa sana. Msubiri kwanza niangalie basi. Jamaa akamwambia, hii ni private, hutaki kuona. Akamuuliza una kipaji kikubwa, wewe unajua kuchora, umejuaje hivi kuchora? Jamaa akamwambia, usiangalie. Akamwambia, okay, umejuaje kuchora hivi? Jamaa akasema si kila mtu ana ndoto. Mimi ndoto yangu ilikuwa sio kuwa customer care kama nilivyokuambia. Mimi ni mchoraji mzuri na nilikuwa na ndoto ya kufanya kazi na makampuni ya fashion, lakini ndio hivyo, nimeomba sana kazi, nimekosa kazi. Kila nikienda kwenye kampuni la fashion nataka mtu ambaye anashona, sio mtu ambaye anachora ama designer. Kwa hiyo mimi sitaki mambo ya kushona. Akaambia kwani hujui kushona? Akasema no, si enjoy tu nikiwa nashona na enjoy nikiwa nachora. Kwa hiyo sitakagi hiyo kazi ya kushona. Umeona? Ada akamwambia no, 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 una kipaji kikubwa sana na usikikatie tamaa, inabidi uforce. Jamaa akasema ese, hamna kampuni imezunguka Nigeria hapa, yani hakuna kampuni kubwa nimeenda. Akasema no, hutaki ku give up, inabidi upambane ese. Yani kwa hii kazi unayoifanya ndio maana hata mpenzi wako alikuacha. Jamaa akasema una maana gani? Akasema ndio, kwa sababu upambani ndoto zako, upo tu kwa ajili ya kukata tamaa, unasema eti kwamba eti umezunguka hujapata kazi. Angalia kwa kipaji kama hiki hapa, hii ni hela unajua hii. Pambania, umeona? Basi mshikaji akajikuta amepewa ushauri na huyu mwanamke hapo kwamba hatakiwi kabisa kukata tamaa. Ndio maana mwanamke wake alimwacha, alimwambia kwamba unafuata ndoto za watu, kwa nini usifuate ndoto zako? Umeona? Basi mshikaji akasema kwamba atajaribu. Umeona? Sasa huyu mwanamke akaanza kuminspire kuanza kufanya mambo. Kama siku ya leo hapo ametoka wanatembea tembea, akaanza kumwambia kwamba unajua nini? Hizo CV tulizozituma, mimi natumaini kabisa 80% utapata hiyo kazi. Kwa sababu kipaji chako ni kikubwa. Labda ulikuwa uandiki vitu ambavyo vinafaa tu wale watu kuona. Jamaa akasema ise, hamna nilichojaribu mimi, kikawezekana. Labda tuone haya maono yako wewe yanakuaje. Basi wakajikuta wakati wanatembea hapo, mara jamaa kamshika, kamkumbatia Ada, Ada mwenyewe anazuga, toa mkono. Baadaye pia anajisahau anamshika mshikaji, so akajikuta wana hiyo bond. Sasa leo walikuwa hapo jikoni pamoja hapo wanapika. Jamaa anamwambia kwamba nikusaidie kwenye nini? Sasa nifungulie hiyo hapo. Basi wanajikuta wanafanya mambo, mara Ada anamwagia maji. Jamaa akaona okay. Basi wakajikuta wanaanza kuwa na hiyo connection ambayo ilianza kuwatengenezea ukaribu sana, kiasi cha kwamba mpaka kwenye issue za mshikaji anavyochora nini, anakuwa pamoja na Ada. Sasa siku ya leo hapo kama unavyoona wamekaa wanacheza card. Sasa kama unavyoona Francis anavyoangalia kwa nyali hapo, anajiuliza hawa ni flatmates ambao wameshakuwa wapenzi, mbona sielewi? Basi wakati huo sasa Shanks anamwangalia Francis, yeye alikataa kucheza kadi. Anawaangalia sasa wanavyokuwa romantic hapo. Ikabidi aongee kitu hapo.
Hebu angalia mnavyojifanya nyie. Anashindwa kuongea la moyoni, anasema kwamba sikilizeni, haya mambo ambayo mmeanzisha nyie hayamalizi hata wiki. Nimeanza kusense kwamba nyinyi ni wapenzi, hamalizi wiki nawaambia. Francis anashangaa huyu jamaa anaongea kitu gani? I mean Chunkz anashangaa Francis anaongea nini? Francis wivu unambamba huko unamuumiza. Ikabidi aseme kwamba aya, sikilizeni, nyanyuka, mimi nataka nisafishe ile kochi hapo. Usafisheje kochi mzee? Nyanyukeni bwana, mimi nataka nisafishe kochi. Subiri muone nasafisha vipi. Basi ikabidi waende chumbani. Na walipopandisha chumbani akasema kwamba hivi nyewe mmeenda chumba kimoja au kila mmoja na chumba chake? Hebu ngoja nije kuangalia. So hawa watu wakawa wameingia kwenye mahusiano kimasiara kama hivi. Sasa kama leo hapa amekaa hapa Ada pamoja na jamaa yetu Chunkz. Na Ada anamwambia kwamba mimi natumaini kabisa hiyo email itatumwa, itarejeshwa. Walisema siku ya leo ndo anarejesha hiyo email. Utapata hiyo kazi, niamini mimi. Wewe una kipaji kikubwa sana, umenielewa? Kwa hiyo usijikatie tamaa hata siku moja. Na ukipata hii kazi niahidi kwamba utafanya kwa juhudi yako yote kwa sababu una uwezo mkubwa sana. Basi jamaa yetu akasema kwamba ndio, nitafanya kila niwezalo niweze kufanya vizuri kwenye hii kazi ambayo nitaipata. Basi alikuwa anampa moyo sana huyu jamaa yetu, na aliona kama huyu mwanamke ni mwanamke sahihi kwake kwa sababu alikuwa anamtia moyo kinoma. Basi kweli bwana, leo bahati nzuri mshikaji amepata kazi. Guess mshahara ambao anaenda kulipwa ni milioni 5 naira. Ni pesa nyingi kinoma kwa sababu pia hiyo kazi ni position kubwa sana ukiipata. Basi hapa alikuwa anapongezwa na Ada, anasema kwamba hongera sana mpenzi wangu. Anasema asante. Rafiki yake pia Francis anasema kwamba mzee, kuanzia sasa hivi unalipwa milioni 5. I say hii nyumba tunaenda kuinunua, hatutopanga tena. Umeona? So walikuwa wanafurahia sana hapo pamoja kwa sababu mshikaji amepata kazi ambayo alikuwa anatamani sana kuipata. Na kuna hii kampuni ya Eco Street, basi waliona kipaji chake kikubwa na wakaamua kumwajiri. Basi Ada anamwambia kwamba natumaini kabisa hiyo pesa ambayo utaipata utakuwa na save. Usilete mambo ya kijinga jinga. Umeelewa vizuri? Basi anashauriwa kwa sababu tayari amepata mpenzi anayejielewa bwana. Sasa ghafla wanasikia hodi. Francis anauliza, "Oh, ulikuwa na mgeni yote anakuja?" Akasema hapana, hakuna mgeni ambaye anamtegemea. Sasa ni nani huyu? Basi wameenda kufungua, wanakuta ni nani? Ni Tasha. Yaani ex girlfriend wa Chunkz. Sasa kabla hujaendelea na movie yetu, kuna hii taarifa ambayo inaweza kukusaidia sana. Inaweza kumsaidia mtoto wako, rafiki yako, mke wako ama wewe kama ni mwanamke. Basi kuna hii application inaitwa Smart Woman, na hii inakusaidia kufahamu mzunguko wako wa hedhi. Yaani itakufanya uweze kuepuka mimba ambazo hazitarajiwi, lakini pia kukufanya ujue mzunguko wako uko vipi. Sasa cha kufanya ni simple sana. Nenda kwenye Play Store, kaa search Smart Woman, utaona application yenye logo hii hapa, ipakue na ni bure kabisa. Utatakiwa kuingiza tu tarehe yako ya mwisho kutoka kwenye hedhi, lakini pia utawaambia unaendaga siku ngapi kwenye hedhi yako, kama ni siku 4, kama ni siku 5, kama ni siku 6, siku 7. Utawaeleza pia kama ukiingia kwenye hedhi unaingia unasikia maumivu ama usikii maumivu. Baada ya hapo basi mizunguko inayofuata utakuwa una notice kupitia simu yako. Yaani unafahamu leo niko salama, leo niko kwenye hatari, ama leo naenda kukaribia kwenye hedhi yangu. Sasa hivi vitu vyote utakuwa unaviangalia kwenye simu yako kwa sababu hii application ya Kiswahili, yani ni bure afu ni ya Kiswahili. So itakuwa ni rahisi sana kwako kufahamu kila kitu kuhusiana na mzunguko wako kama ni mwanamke. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye Play Store, pakua Smart Woman, ama nimeweka link kwenye description hapo, click your link, nenda ka download your application uendelee kuenjoy mzunguko wako. So turudi kwenye movie. Amekuja na mabegi hapa. Wakawa wanashangaa huyu vipi tena? Hey mpenzi wangu, mshikaji akamwambia mtulia kwanza. Vipi kwani wewe? Unafanya nini hapa? Akatupa begi huko. Hongera kwanza kwa kazi, nimesikia umepata kazi. Unadhani sijaona? Basi anasogea kwenye meza kule, anamwangalia yule mwanamke ambaye amemkuta humo ndani. Ni nani? Anajiuliza ni mpenzi wa mtu ama vipi? Akamwambia baby, nimeona umepata kazi kwenye kampuni ya Eco Street Wars. I say, hongera sana kwa sababu ile ni kampuni kubwa. Kila mmoja huko nje anakuongelea wewe kupata kazi. Ni kijana fulani mdogo, umeajiriwa kwenye kampuni kubwa inayoaminika. I say, hongera sana mpenzi wangu. Jamaa akawa anajikwepesha, anamwambia wewe subiri, unataka kumbusu? Francis anasema unataka kumbusu? Huo sio muda wa kumbusu. Sio mtu wako. Kwanza wewe ni nani? Hatukujui. Mimi sikujui, huyu mwanamke hakujui, na huyo mwenyewe na imani kabisa hakujui. Unafanya nini kwenye nyumba yetu? Wewe ni nani? Hatukujui sisi. Tasha kana mnyali mshikaji. Anamwambia baby, niambie. Vipi sasa? Mipango yetu ni ipi? Kwa sababu nimerejea. Akaambia kwamba wewe ulikuwa na mwanaume wako. Vipi mwanaume wako yuko wapi? Akasema yule jamaa alikuwa na malengo na mimi. Nimeachana naye jana tu. Na kumbuka kwamba wewe ndo naye kutaka. Akaambia acha uongo. Unamtaka nini? Wewe ulimwacha huyu ukasema kwamba hafai, hana malengo. Akasema hapana baby, usimsikilize Francis. Nisikilize mimi kwamba mimi nakupenda na nipo hapa kwa ajili yako. Yule jamaa alikuwa na yani hana malengo kabisa kama ulivyokuwa nayo wewe. Kwa hiyo nimerudi kwako mpenzi wangu. Mshikaji akamwambia kwamba hapana ise.
Kwa hii staili sijui kama tunaweza tukaendelea. Huyo Francis anasema, Chunkz, ukiingia kwenye hili dimbwi la mtego, aisee mwanangu, unaenda kufilisika kabisa. Huo mshahara unaweza ukawa hata uoni ukiingia kwenye mfuko wako. Basi wakati huo Tasha, kumbuka, ni mpenzi wa Chunkz sasa hivi. Anajisikia vibaya sana hapo baada ya kumwona mshikaji anaguswa guswa na huyu mwanamke ambaye ni ex wake, alafu aongee chochote. Inaonekana kabisa Chunkz alikuwa anampenda bado huyu Tasha. Basi ikabidi Ada amke aondoke kwa sababu alijisikia vibaya kinoma. Basi jamaa akamuita, "Ah, Ada unaenda wapi?" Ada amepandisha chumbani. Akamwambia mwanamke kwamba haiwezekani, inabidi aondoke. Lakini Tasha akasema kwamba atakuwepo kwenye hii nyumba kwa siku kadhaa. Basi usiku mshikaji ikabidi amfuate Ada, anamgongea hapo, Ada afungui. Ikabidi jamaa aingie tu. Akaambia kwamba nimekuja tuongee. Unajua kabisa mimi simtaki tena yule mwanamke Tasha, na unaelewa sababu ni zipi. Naomba usinikasirikie basi. Ada akaongea kitu kimoja tu kwamba najisikia kulala, naomba uondoke. Basi mshikaji akasema nisikilize, niko tayari kabisa kuweza kumfukuza kama utataka nimfukuze. Akaambia bwana, naomba uondoke. Jamaa yetu akabidi aondoke. Sasa usiku ule ameenda chumbani kwake, kitasha usiku kimeanza kugonga hodi. Kinajua usiku mwanaume atakuwa na vibe, huyu ananihitaji. Akasema wewe nani? Mimi Tasha, nataka unifungulie. Akasema ili iweje? Naomba uondoke bwana, mimi sina issue na wewe kabisa, naomba uweze kuniacha na usingizi. Kinaendelea kugonga hodi. Ikabidi muda huo Francis aweze kuja kwa sababu alikisikia. Akaambia huyu mwanamke, Hivi wewe huoni aibu? Huyu jamaa amelala amepumzika, tajiri. Unamgongea gongea ili iweje? Unatuamsha hadi sisi kule. Naomba uondoke uende kwenye chumba chako. Kwanza wewe ulisema unakaa hapa siku 3, unafanya nini mpaka leo? Umekuja kujibebisha hapa baada ya kujua Chunkz sasa hivi ni tajiri, anaingiza mshahara mzuri, eti ndio unajifanya kwamba mpenzi mpenzi. Naomba uondoke sasa. Toka kabla ya kubeba. Akana mchana hivyo Tasha hapa anamwambia kwamba aende kulala. Aache tamaa za kipumbavu. Si alimwacha huyu jamaa eh? Na alisema hana kitu. Sasa leo amerejea kufanya nini hapa? Mpumbavu mwanamke. Basi leo huku wakati Ada anapika, alikuwa anajiandalia chakula mwenyewe. Kama unavyojua hii ni flat ambayo kila mmoja anajipikia mwenyewe. Basi anajipikia chakula hapo, kakaja Katasha hapa. Kakasema kwamba hichi ndio kitu ambacho ulimtekea Chunkz eh? Kujipikisha, unajifanya wife material eh? Unavaa kama mwanamke. Mimi siwezi kufanya upumbavu. Yaani nina kucha zangu nimetengeneza nije kupika kwa ajili ya mwanaume. Ndio maana wanawake wengine mnatumikaga tu. Haya, mpenzi wake nimerejea, naomba uondoke. Basi Ada akageuka akasema, wewe mwanamke, kwani unataka nini mimi? Mbona mimi sikufuatilii kwenye mambo yako? Akasema kwamba nimekuja kukuambia kwamba umwache mpenzi wangu. Akasema mpenzi gani? Wewe hujui thamani yako wewe mwanamke. Akasema wewe ndio hujui thamani yako. Umekuja kwenye nyumba za watu kwa ajili ya kujibebisha. Umejifanya umekuja kupanga hapa. No, umekuja kumfuata Chunkz. Akacheka sana akasema kwamba ni mpumbavu eh. Mimi nije kudili na wewe mwanaume wako ili iwe hivi. Iwe vipi? Afu wewe unajibembeleza. Huyu mwanaume hakutaki sasa hivi. Basi wakajikuta wanaanza kugombana hapo. Umeona? Sasa kitu ambacho alikosea Tasha akataka kumkata kibao Ada. He? Akasema ni mjinga eh? Unataka kunipiga mimi? Muda huo ameingia Chunkz hapo. Akasema ni wewe utoacha kuona rangi yoyote ukinigusa mimi. Anasema oh, kitu gani kinaendelea hapa? Eh? Tasha unataka kufanya kitu gani? Ikabidi Ada aondoke. Basi wakati huo sasa Ada, I mean Tasha anasema kwamba nataka turejeane, mimi nakupenda. Unajua kabisa mimi na wewe ni watu ambao tutakiwa kuwa pamoja. Akatokea Francis. Eh? Unaongea nini wewe mpumbavu? Haya. Ukiniona mimi unaona njia. Toka, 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 nataka niongee na mshikaji wangu. Eh, bwana. Kanamfukuza hapo. Tasha akasema niache niongee na mpenzi wangu. Mpenzi wako gani? Wewe ulimwacha mshikaji wetu ukasema hana hela wewe. Naomba uondoke. Basi unaambiwa kafukuzwa huko. Jamaa akaanza kumchana mmonaye. Hivi na wewe utakuwa ujitambue, utakuwa ujielewi. Huyu mwanamke aliyekudhalilisha, huyu mwanamke ambaye ulimtoa out akakataa pete yako, huyu mwanamke ambaye umeenda kwake ukamkuta na mwanaume, leo hii amerejea hapa ukiwa na pesa, amesikia una hela, umepata kazi nzuri, ndio anasema eti kwamba anakupenda, anakujali, anakuthamini. Wewe utakuwa ni kichaa ukikubali kuwa na huyu mwanamke. Nakwambia ukweli, utakuwa una matatizo ya akili au umerogwa. Huyu mwanamke hafai hata kuwa kwenye nyumba. Nashangaa umemruhusu vipi hata hizo siku 3 akae kwenye nyumba. Naomba umtimue. Sasa hivi una mwanamke anayejielewa mwanangu, unaona pesa. Fanya akili yako i work smart basi. Muondoe huyu mwanamke sasa hivi. Basi mshikaji wetu unaambiwa sio alikuwa anampenda Tasha na mwenyewe kama mjinga yani. Anasema kwamba wewe usimfukuze mwenyewe. Akasema nimfukuze mwenyewe kwani yupo kwa ajili yangu hapa? Wewe ndio uende kule uchukue mabegi yake umtoe aondoke. Sasa wakati wanabishana, Ada alikuwa ameshafanya maamuzi, ameenda kuchukua mabegi yake huko. Kitasha huko kinatoka, kinamuona Ada anataka kuondoka. Chunkz akasema baby unaenda wapi? Akasema acha niondoke mimi kwa sababu unaona kama vile unashindwa kumfukuza huyu mtu ambaye amekuja hapa ndani. Kitasha akasema ni bora umefanya maamuzi mazuri uondoke tu, hakutaki. Akasema sawa, haina shida, mimi naondoka. Ila usiwahi kunitafuta nikitoka hapa. Basi unaambiwa Chunkz kachanganyikiwa. No no no. Sikiliza.
Yule mwanamke mimi simuhitaji tena, nakutaka wewe. Wewe ndo kila kitu, wewe ndo umefanya mimi nifike hii hatua niliyofika. Akasema hapana. Sasa kama mimi ndo nilikuwa ni muhimu kwako, huyu anafanya nini kwenye nyumba na kwa nini umemruhusu kukaa hizo siku tatu zote? Naomba niache niondoke mimi. Basi mshikaji akaanza kumbembeleza sana hapo Ada, lakini ndio hivyo, Ada alikuwa anataka kuondoka. Muda huo Kitasha kinasema kwamba ni bora uondoke, unachelewa tu. He, Francis akageukia, Tasha, usiongee chochote, nitakuweka vibao uache kuona uone giza sasa hivi, na utakuja nikukabe nikuue. Akasema mniache Francis. Akasema nikuache liweje? Ikabidi Chunkz akasema Tasha, naomba uondoke. Akasema bora ameongea mwenyewe. Haya, chukua mabegi yako uondoke. Sasa hivi uondoke. He, Tasha akasema hapana, unanifukuza mimi Chunkz? Mimi ndo mpenzi ambaye unanipendaga, mimi ndo mwanamke wa ndoto zako. Mfukuze huyu mpumbavu ambaye anajiita Ada, simjui hata ametokea wapi kwenye maisha yako. Basi unaambiwa Francis akaona mbona wewe unachelewesha mambo. Akaenda akachukua mabegi ya nani, ya Tasha. Akamwambia haya mabegi yako haya, nimekusaidia mama. Shika uondoke sasa hivi. Timua sasa hivi. Basi unaambiwa Tasha anajiongelesha hapo kimapenzi kwa Chunkz. Naomba unisamee, nakupenda, sio nini. Chunkz akasema wewe shika mabegi yako, ameshika shingo hapa, haya cheza. Hatukuhitaji kwenye nyumba sasa hivi. Mimi na mpenzi wangu sasa hivi. Basi hapo Ada kichwa kikawa kikubwa na yeye. Francis anasema kwamba mzee, huyu mbona anataka kuondoka, una mkanda? Toa mkanda, una mkanda hapo? Akavuliwa mkanda. Akataka kumpiga na mkanda Tasha. Tasha mwenyewe unaambiwa akacheza. Basi wakati huo sasa Chunkz kamgeukia Ada anamwambia kwamba Ada, sikiliza, naomba unisamee mpenzi wangu na niko tayari kabisa kuweza kufix haya mambo. Sema chochote nitakufanyia. Akamwambia ongea na bebe hiyo ikuelewe. Akamwambia naomba unisamee sana. Na sikiliza, wewe ndo mwanamke wa ndoto yangu na kushukuru kwa kuweza kunipambania nimefikia hii hatua, na kama tumeweza kufikia hii hatua na maana wewe ni mwanamke ambaye una akili, tutafika mbali sana mimi na wewe. Nataka mwanamke kama wewe wise, ambaye anajielewa, anajitambua. Sio umeelewa? Sio kama ile pale Taila ile Tasha alijielewa, linawaza pesa tu. Mwanaume yote ambaye anatokea na pesa yeye anampenda. Ila wewe angalia, umenikuta mimi sina chochote. Huku Francis anasema ongea. Kila kitu ni sahihi hapo. Anamshika Amina Ada hapa anataka kumkiss. Francis akasema subiri. Sasa unataka kumkisi mbele yangu? Dharau hizo mzee. Pandisheni chumbani. Acheni. Afu nawe unaga akili, unajua mchizi. Unaga akili. Unataka kumkisi sasa hivi? Pandisha naye chumbani. Kwanza beba mabegi yake, irejesha ndani kwanza. Au mwingine mtafanya huko huko wenyewe. Bwana, so mshikaji akawa amepeleka mabegi ya Ada chumbani na akawa amerejea sasa. Wameacha kuwa flatmates, ikabidi hapa ndani kuwe na mtu mpenzi wake na mwingine awe shemeji sasa. Umeona? So maisha kama yameendelea kama hivyo na Francis akawa ameokoa sasa penzi la mshikaji wetu Shanks kama hivyo, na movie yetu kama imeishia hapa. By the way, ni moja kati ya movie kali sana. Kama unatamani kuiangalia mwanzo mpaka mwisho, kaitafute, inaitwa One Month. Mimi ni CK. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe, usisahau kudownload app ya Smart Woman kwa ajili ya kuangalia mzunguko wako kama mwanamke, na hii taarifa unaweza kumfikishia mke wako, mtoto wako, lakini pia ndugu yako yoyote ambaye ana shida kujua siku zake zinaenda vipi, basi Smart Woman ndo kila kitu, kwa sababu itakusaidia wewe uweze kufahamu mzunguko wako uko vipi, lakini pia kufahamu siku gani za kuavoid ama kuepuka kupata mimba zisizotarajiwa. Mimi naitwa CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.